Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika.
Kipindi ni DADAZ na Kitaa. Lengo la kipindi hiki ni kupita mtaa kwa mtaa kuuliza swali. Siku hii ya leo tunauliza swali la nini maana ya furaha ya ndoa, nini maana ya furaha ya mapenzi. Nipo katika kitaa cha Mabibo, lakini kabla ya kitaa hiki nilikuwa katika kitaa cha Kivule ambapo nilipiga story mbili tatu na washikaji wa pale. Basi bwana, tukapiga story ile ile, na haya ndio yaliyotokea katika kitaa kile cha Kivule. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail Omari.
Ismail Omari, hapa ni kitaa gani hiki?
Hapa panaitwa Njia Nne Kurutini Mbondole.
Umeoa au una mpenzi?
Nimeoa.
Umeoa. Wewe unahisi furaha ya mapenzi ni nini? Furaha ya ndoa.
Furaha ya ndoa ni kupendana, kufurahi, sawa. Kuelewana ndani ya ndoa, sawa. Na mambo mengine yanafuatia.
Unaitwa nani?
Alex.
Alex. Alex, wewe unahisi furaha ya ndoa. Umeoa kwanza, umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa. Una mpenzi?
Yupo.
Yupo.
Nao wengi.
Unao wengi? Wewe unajisikiaje wakikuona una wateja wako wengi?
Kawaida tu kwangu.
Kawaida. Kwa hiyo wote wanakupa furaha ya mapenzi.
Wote wananipa furaha.
Furaha ya mapenzi ni nini?
Furaha ya mapenzi. Mimi ninapojamii furaha ya mapenzi. Kwanza kumpata mmoja unayempenda na yeye akupende.
Sasa umesema kumpata mmoja unayempenda na anayekupenda, si ndio? Mbona umesema una wengi?
Katika unacheka, yani katika na wengi lazima utampata mmoja tu.
Kwa hiyo wewe una wangapi kwanza?
Mimi na watatu tu.
Watatu. Kwa hiyo kati ya hao watatu yupi ambaye anakupa furaha ya moyo, ya mapenzi?
Ya mapenzi. Katika moyo mwangu ipo mmoja tu.
Ni nani mtaje?
Jina lake nataka nimfiche kidogo.
Furaha ya mapenzi ni nini?
Furaha ya mapenzi sio kama hivyo kuwa na mwenzako.
Kivipi yani? Ushakuwa na mwenzako sasa kwenye mapenzi hayo. Je, furaha unaipata?
Naipata, ila furaha kubwa ni kupata watoto na maana familia, au sio? Ndio unapokuwa unakaa na mke au msijana mchumba, tarajia ufunge ndoa, baadaye upate nini? Unapofunga ndoa natarajia kupata mke, watoto, familia, na maana uwezekana kuitwa baba fulani au mzee kwa mzee fulani. Unaona?
Mara umeoa?
Bado. Ningekuwa nimeoa dadangu maana maisha yenyewe magumu, kitumbua kimoja na bigi hapa.
Unasubiri. Kwa hiyo huwezi kuwa mpaka upate hela nini?
Mpaka nipate hela.
Mpaka upate hela. Kwa hiyo bila shaka lakini una mpenzi, si ndio?
Mpenzi sina. Kaniacha majuzi hapa.
Kwa nini una mpenzi? Na mimi nahisi kabisa wewe una umri kabisa wa kufaa kuwa na mpenzi.
Maisha magumu.
Maisha magumu. Lakini umeshawahi kuwa na mpenzi?
Yeah.
Kwa nini mkaachana?
Hajatulia na mimi mwenyewe sijatulia.
Kwa hiyo haukupata furaha ya mapenzi ndio maana ukamwacha.
Yeah.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Warioba Musa Mbeo au ukipenda unaweza kuniita Oba Obina au Oba Afro.
Mbona majina mengi sana? Kwa hiyo tukija hapa tukitafuta kwa jina gani unapatikana?
Hapa mjini tu jina lolote, unajua mjini lazima una majina mengi, si unajua?
Kwa hiyo jina lako kabisa, AKA yako kabisa.
Jina langu kabisa.
Jina lako kabisa yani.
Jina langu kabisa Warioba.
Warioba. Warioba umeoa?
Kuoa sijaoa.
Una mpenzi?
Mpenzi lazima uwe naye, si unajua?
Una mpenzi, una wapenzi?
Nao kama wote.
Wote wengi. Kwa hiyo wote wewe unahisi furaha ya mapenzi ni nini sasa?
Furaha mapenzi, yani hapa mjini ile kwanza furaha, ili mradi upate furaha mapenzi lazima uwe na hela.
Kwa hiyo wewe una hela ndio maana unakuwa na wapenzi wengi.
Yani kutokana kwa sababu gani wapo wengi? Kuna wa grade, kuna huyu wa shilingi kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo unajua kabisa ukiwa na mshindo mkubwa unakimbilia wapi, ukiwa na namna gani vipi unaelekea wapi. Vile vile.
Kati ya hao yupo mmoja ambaye anakupa kabisa furaha ya mapenzi.
Sema moyo wangu mimi umekufa ganzi ujue, yani kupenda. Da, nitadanganya labda wao sijui.
Wewe ndo anakupenda wewe.
Sijajua.
Yupi ambaye unampenda real kabisa?
Nakwambia moyo umekufa ganzi, sasa napenda vipi?
Hamna. Kwa nini? Kwa nini?
Basi tu. Yaani unajua sometimes hata wewe unaweza kama hivi nikakuona nikawa nakutamani na nini na namna gani vipi, unajua? Mimi si mwanamume bwana.
Unajua ngoja nikwambie kitu, sawa?
Unajua ukiwa na wengi, wanaume wengi wanasema unakuwa na wapenzi wengi afu unamchagua mmoja ambaye unampenda. Kwa hiyo kati ya hao ambao umesema ni wengi,
Kwa mimi bado haijatokea.
haijatokea. Kwa hiyo wote unawapenda au wote unawachezea?
Yaani wote wapo.
Wapo wapo tu.
Wapo, si wapo kwa ajili yangu. Kwa hiyo wapo.
Kwa hiyo huna hata malengo nayo ya kuwaoa nini?
Sasa malengo unaweza ukamuoa mtu afu umpende. Haijawahi kutokea.
Ipo, lakini kati yao lazima kuna mmoja ambaye unampenda.
Ndio maana nakwambia yani unaweza ukamuoa mtu ambaye umpendi vile vile kwa sababu.
Una mpenzi?
Sina mpenzi.
Kwa nini?
Mimi kurukaruka. Yaani gari la dampo, unajua gari la dampo? Achagui taka.
Kwamba huna mtu ambaye uko naye permanent atakayekuja huyo huyo.
Yaani sina permanent. Yaani yoyote akijipendekeza ndo huyo naishi naye.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Eh?
Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Ndo akili yangu ilivyonituma. Unajua?
Hauogopi maradhi?
Malazi gani? Mbona kufa kawaida tu, kwani wewe ufi hapa? Mbona kufa kufa? Ndio hivyo.
Kwa hiyo uko radhi kabisa ufe kwa ajili ya ukimwi nini kwa sababu ya mademu?
Yaani fresh tu kwa sababu ukisema upendo unajiumiza tu. Si unajua?
Kwa hiyo utaka upende ndio maisha yako yatakuwa moja kwa moja mpaka unakufa.
Yaani mimi natamani tu.
Wewe unatamani.
Mimi natamani tu. Yaani jigi jigi yani yoyote akiingia baridi.
Umesema unaitwa nani?
Cheko Master.
Ya story na mwana huyo. Basi bwana, si akatokea mshikaji mmoja akanizimia. Hebu mcheki huyu hapa.
Inakuwa kama yani kama bahati ya kukuona.
Ya nini? Ya kuniona?
Yeah.
Kwa nini?
Nilikuwa na ndoto ya kutafuta mtu kama wewe.
Mtu kama mimi?
Eh.
Kwamba hawapo au?
Sijaona.
Ni nini hasa unaposema mtu kama mimi?
Ni jinsi ulivyo.
Nipoje?
Ya upo modo si modo, alafu big is big. Haujakaa kwenye uchibonge, hujakaa kwenye wembamba.
Kwa hiyo unataka nini hasa?
Kikubwa zaidi nikikwambia nakupenda ni uongo. In short nimekutamani.
Umenitamani.
Yeah.
Kwa hiyo unataka nini? Baada ya kunitamani.
Nataka unisaidie shida yangu mimi nilikutamania.
Shida yako shida gani?
Unajui?
Sijui.
Nataka nifunguke.
Funguka.
Kweli?
Una mpenzi au
Mpenzi ninaye.
una mpenzi? Umeshafunga naye ndoa?
Natarajia kufunga naye ndoa.
Unatarajia kufunga naye ndoa? Wewe unahisi nini maana ya furaha ya mapenzi?
Furaha mapenzi kwanza umpate anaokupenda na wewe umpende, mliziane.
Kwa hiyo wewe katika mahusiano yako umependana na mmeridhiana, unapata furaha ya mapenzi, sio?
Yes, of course.
Da, hivi unaonaje labda katika upigaji wako wa kazi, katika matembezi yako unaweza ukafurahi, sijui ukachukia ukiambiwa umependwa?
Na ni kwa nini nichukie au nifurahi?
Ya, sasa unajua upokeaji taarifa, kila mtu ana taarifa upokeaji wake.
Kwani una shida gani?
Mimi shida yangu kidogo, naona mawazo yangu kidogo yamehama hapa katika ufanyaji wangu kazi. Nilivyofika tu kakuta imodo nini ile safi yani ile, alafu watu wameizunguka, alafu unaona wanashindwa kuizingatia yani.
Sasa nenda direct kwenye pointi yako, acha kuzungusha zungusha.
Unajua ngoja hasa kikubwa zaidi dada, labda nikwambie ukweli yani, mimi nimekuelewa.
Nini hasa? Ehe. Umenielewa?
Yani namaanisha nimekupenda.
Umenipenda. Ya ndoa, furaha ya ndoa. Mtu akwambia furaha ya ndoa au furaha ya mapenzi nini?
Furaha ya ndoa ni kuishi kwanza, unakuwa na mwenzio ambaye mnasaidiana mawazo katika kuishi na watoto pamoja na yani kama familia.
Kama familia.
Mnaishi kama familia, mnajenga familia, kutengenezeana mawazo kwamba tujenge hiki, tufanye hiki na hiki. Mwisho wa siku mnafanikiwa kama jinsi Mungu anavyokuwa amewapangia. Ndio maana ya ndoa halisi.
Kwa hiyo katika mapenzi yako au katika familia yako, nahisi wewe una mke, si ndio? Furaha ya ndoa unaipata?
Furaha ya ndoa naipata. Changamoto zipo, ndio maana kwenye ndoa tunaambiwa kwamba kuna kuvumiliana. Sawa, changamoto zipo, mnakutana, lakini yote mnaweka mbele ya Mwenyezi Mungu, mnasaidiana katika kila hali kuhakikisha kwamba hata kama mnakutana na magumu, mnapambana hivyo hivyo, mnakwenda.
Una mpenzi?
Na mke.
Una mke? Nikikuuliza swali unaweza ukanijibu?
Uliza, uliza.
Nini maana ya furaha ya ndoa au furaha ya mapenzi?
Furaha mapenzi ndoa.
Ukiwa na maana gani?
Eh?
Ukiwa na maana gani?
Ndoa, si maana unakuwa umeoa bwana. Furaha ndoa ni watoto, maisha mazuri. Umeona bwana.
Kwa hiyo wewe katika mapenzi yako unapata furaha ya ndoa.
Naishi vizuri na mke wangu na familia, ndio furaha ya ndoa.
Furaha ya ndoa. Furaha ya ndoa kikubwa yani ni kutokubughudhiana. Mimi naona ndio furaha kubwa.
Kwa hiyo tangu umeanza mahusiano na mke wako mpaka mmefikia hatua ya kuishi wote, hamjawahi kubuguziana?
Bughudha za kawaida zipo.
Zipo.
Yeah.
Kwa hiyo zikitokea buguza za kawaida nyie mnazisolve vipi?
Tunajaribu kuzitatua sisi wenyewe tukikaa, tuna kila mmoja ukubali makosa.
E bana, kitaa hiki ni kitaa cha Kivule. Niko na washikaji kama unavyoona nyuma hapa, tumepiga story mbili tatu na wao kama vipi wamesema hi. Semeni basi mwanangu. Kilichojiri ndo kimejiri. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia nini maana ya furaha ya mapenzi au nini maana ya furaha kwenye ndoa. Na hayo ndio maoni na mazungumzo ya washikaji kutoka kitaa cha Mabibo na pia kutoka kitaa cha Kivule. Langu jina ni Elizabeth Joakim. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya MCL Digital. Nyuma ya kamera ni Buka.
Subscribe MCL Digital.